To find out first of all if they are complying with all.
Serikali ya Kenya imetangaza kuwa wenye mabaa na vilabu wataomba upya leseni ili kuruhusiwa kuhudumu. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba hatua hiyo itasaidia katika operesheni ya kukabiliana na kero la pombe haramu nchini. Akitoa tangazo hilo akiwa ziarani Meru, Waziri Kithure alisikitikia kampeni za awali kuzima pombe haramu kugonga mwamba kwa sababu ya kisiasa.
There is no need of the country spending lots of money on education and health and agriculture if there are no people to benefit from those programs. Therefore, from us in the Interior Ministry, the corner where we have put bandits and terrorists is the corner where we have put those who manufacture, distribute, and sell dangerous substances and narcotic drugs to our children and to our people. Hawa wako WhatsApp group moja. Same.
Alitaja biashara ya pombe kama uliosheheni mawakala wenye ushawishi mkuu na hutumia mamlaka yao kuhonga viongozi wa kisiasa kuwalinda.
And for a long time, we have tried in the past to deal with the cartels in this sector. They resist because they bribe government officials. And sometimes even government officials have been part of the businesses. They bribe away with this matter for a long time.
Waziri alisema kwa sababu ya kukithiri kwa ufisadi, vita dhidi ya pombe haramu imekuwa kibarua kuangazia. Bwana Gachagua ameapa kuangamiza kero ya pombe haramu nchini, akisema yuko tayari kupoteza wadhifa wake ikiwa vita dhidi ya vileo hatari na dawa za kulevya ndivyo vitamwondoa mamlakani.
We have a problem. And the problem is that the previous administration allowed this thing to go on without blinking an eye. And our officers in the National Government Administration were deployed to non-core functions that had nothing to do with their job description. All these county commissioners here, all these deputy county commissioners here, all these ACCs here, before we took over, for about 4 years, they had been deployed to market BBI and to sell Project Azimio. They were not interested in alcohol and drug abuse. They were selling some useless projects that would not go anywhere.
Operesheni kali inaenezwa eneo la Mlima Kenya na Bonde la Ufa, Gachagua akiahidi maeneo mengine nchini yatafuata nyayo hizo.
Seamless support from the National Police Service. We are rectifying that issue.